Wanaume. Haleluya. Biblia inasema hivi. Mungu akamwambia mwanaume. Mungu akamwambia mwanaume. Ilikuwa ni hukumu, maneno machache lakini ana impact even today. Akamwambia mwanaume hivi. Akamwambia Adamu katika mstari ule wa 17, akamwambia Adamu, kwa kuwa Mungu akamwambia Adamu, kwa kuwa, hiyo ni hoja ya msingi, kwa kuwa, hata ukisikia hoja za bungeni, hoja za mahakama, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula. Kwa jasho utakula chakula. Hapa unahitaji kitu kinachoitwa financial freedom na economic freedom, uhuru wa kiuchumi na uhuru wa kifedha. Anasema kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe Adamu, nawe mavumbini utarudi. Hii ni hukumu ya mwanaume. Na hapa nataka kusema hivi, the question, swali lililopo katika jamii yote, kwa nini wanaume wanakufa zaidi kuliko wanawake? Sasa ni bora mapepo yatakemewa, kifo. Mapepo yuko Musa pale na Engineer Goodluck watahangaika nayo tayari tayari. Kifo nani wa kushughulika nacho? Sasa nisikilizeni sawa sawa. Bible is really. Mwanamke alipewa hukumu ya kwake na sehemu ya kwake, chakula kilichoondoa tabasamu. Mwanaume akaambiwa, wewe umavumbi na mavumbini utarudi. Kimsingi mwanamke hakuhukumiwa hukumu ya kifo, na ndio maana wanawake hawafagi haraka. Jamani, jamani, jamani. Mjue, angalieni, msimshangilie sana, mjue mhubiri naye ni mwanaume. Wanawake hawafagi kwa sababu hawana hukumu ya kifo. Wale madaktari walioko hapa na manesi wazalisha walioko kwenye wodi za watoto wanaozaliwa na matatizo watajua ya kwamba mtoto wa kike akizaliwa atasurvive kwa gharama yoyote, lakini ni ngumu sana kusurvive kwa mtoto wa kiume. Kwa kuwa wanaume, mauti, neno la mauti na kurudia ardhi, mwanamke hajatajiwa kufa kwa kweli. Mwanaume ndiye aliyeambiwa wewe umavumbi na mavumbini unarudi. Tuende taratibu. Juzi nilikuwa nasikia hawa wanangu hapa wana discuss ofisini. Wakaniambia marais wote maarufu Afrika, nasikia mpaka Mobutu, akina Samora Machel walishakufa wale wanaume, lakini wake zao hawajambo. Na wakanichekesha, wakaniambia kuna mwingine anaitwa Sue Graca Machel, alikuwa na Machel akahamia kwa Nelson Mandela, amewasindikiza wote, lakini yeye bado chakula Cha kurudisha tabasamu lililoondolewa na chakula. Kwa hiyo sasa wanaume wachache wasio na akili wanafikiri kwamba wake zao ndio wanawaua. Wanawake aka hawahusiki. Mwafa kivyenu. Ningesikia vigelegele vinavyoeleweka hapo. Mnawasumbua wajane kwenye kila matanga. Utakuwa amemuua mume wake, atakuwa hajamuua, kafa. Hajamuua wala hajahusika naye. Na wajane wengi wanabaki na majeraha. Wanabaki na majeraha mengi. Jamii inaona kama wameua, hawajaua. Biblia ndivyo ilivyomtamkia mwanaume mauti. Mwanamke hakutamkiwa mauti kwenye Biblia. Ana vya kwake, ana vya kuzaa kwa uchungu, ana vya kutawaliwa, ana vya mapepo, ana vya kwake. Lakini death, sasa nitawapa nafasi, mtakwenda kudiscuss huko na kuangalia. Mimi sijajua kama kuna marais wengine, nimeambiwa tu Mobutu na Machel na wengine kina Mandela. Mimi sijajua wengine, sijui kweli. Na kwa hapa Tanzania hata sielewi kwa kweli, sielewi hasa. Ngoja ninywe maji. Bible is really, Biblia ni kweli na halisi.